Miaka 18.
Una miaka 18. Na wakati unaigiza Uncle JJ ulikuwa na miaka mingapi?
Uncle JJ nimeigiza nikiwa na miaka kumi na kama 11 hivi.
Kama 11, kwa ni miaka 7 imepita sasa.
Yeah.
Tena Fifi? No, njoo kwangu. Sawa. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanataka kufahamu kuhusiana na wewe. Sema umewahi kuitazama ile movie hivi karibuni?
Ndio.
Yaani kwa hapa unavyojiona wewe muonekano wako na ile movie.
Ile movie karibuni sijaiona. Yeah, ila picha baadhi ya picha ninazo.
Okay.
Yeah.
Tangu enzi za Uncle JJ ni kitambo sana.
Kabisa.
Tuambie maisha yakoje na unafanya nini hivi sasa, na yule mwenzako Jennifer hivi yupo wapi yule?
Jennifer yupo na yeye bado anasoma na mimi pia nasoma. Yeah, kwa yani sio kwamba kwenye swala movie tumeliacha, ila tumepumzika kwa sababu tuna masomo sasa hivi. Tunasoma, kwa baada ya kumaliza masomo ndio tutakaa vizuri kabisa kwenye movie.
Unasomea nini baba?
Bado nipo kwenye elimu ya nani?
Ah, A level.
Yeah.
Na Jennifer yeye yuko pia A level. Hayuko Bongo, asomi Bongo lakini.
Anasoma Bongo hapa hapa.
Ah, yani as I mean Dar es Salaam, sio nje ya Dar es Salaam.
Yeah. Yeah, asomi yani ndio kabisa. Asomi Dar es Salaam.
Ah, okay.
Yeah.
Anasoma Bongo lakini yupo Dar es Salaam. Yuko mkoa gani Jennifer?
Yupo kama sikosei Tanga.
Na Tanga.
Yeah.
Shule gani pale?
Sasa kwa shule sijui.
Sawa.
Yeah.
Nataka nifahamu, umesema upo A level form 5 au form 6?
Form 5.
Form 5.
Yeah.
Na kipindi unafanya movie ya Uncle JJ ulikuwa darasa la ngapi au ulikuwa form ngapi?
Kipindi nafanya movie yangu jijini kwa darasa la 5.
Ulikuwa darasa la 5.
La 5.
Ngoja nikuulize kitu kidogo ambacho mimi natamani nikifahamu.
Yeah.
Do you feel kama kutokea kwenye movie ya Kanumba ilikuwa ni starting point yako, lakini pia unaamini kwamba maybe ilikuwa ni ending point yako ya career ya movie?
Hapana. Yaani ku act na Kanumba of course ndio ilikuwa starting point yangu. Na pia ilikuwa sio ending point yangu kwa sababu baada ya Kanumba kunipa mimi fursa ya kuact movie, kwa sababu pia ile ilikuwa sio movie ya kwanza, ile ilikuwa ni movie ya pili, lakini ilikuwa movie ya kwanza kuigiza chini ya kampuni ya Kanumba. Kwa hiyo ile ndio imenipa mimi fursa ya kupata kazi nyingine na pia imenifanya mpaka mimi leo naitwa kwenye interview kubwa kama hii.
Oh yeah.
Yeah.
Kitu gani kumpoteza Kanumba imekuathiri vipi wewe kama wewe?
Ndio.
Yeah, swali zuri sana kwa sababu inaonekana kama Kanumba hayupo, hatukuoni, hatumuoni Patrick, hatumuoni nani.
Yeah.
Kwa staili yoyote ile issue imekuathiri.
Yeah, hii issue imeniathiri lakini haijaniathiri sana, ila kwa jinsi ambavyo kazi zilikuwa zinaenda kipindi kile na sasa hivi imeniathiri, kwa sababu kipindi kile kulikuwa kuna uhakika wa kazi.
Yeah.
Yeah, kwani yani kwamba kila mwaka ulikuwa una uhakika unaweza ukaact movie mbili au moja, lakini kwa sasa hivi haipo.
Kwani by that time uliigiza movie ngapi mpaka unasema kuna uhakika wa kuweza kuigiza movie mbili au moja?
Kanumba nimeigiza naye movie 6. Yeah, kwenye kampuni.
Movie 6.
Yeah.
Alikuwa anaishi kama brother yako hivi.
Yeah, yani kama mshikaji muda mwingine. Yeah. Ila
Girls nini uko unatoka naye mnaenda kuangalia?
yeah, sikumbuki.
You're doing girls now lakini sio?
Hapana. Umri bado hujaanza kuruhusu.
Acha mambo yako wewe, acha mambo yako
Hawajaweza kuruhusu.
Umri bado hujaanza kuruhusu.
wewe. Unajua masuala ya shule, wauni school wana mambo ya ajabu sana. Ukimsikia Muni anasema hivyo basi ujue njia mbadala lazima zitumike, lazima tujazane upepo tu.
Sema
School.
Hamna.
akikuona anakushangilia nini, makelele shuleni au kushangai shangai au uko boys tupu.
Nipo mixture. Kwa nini huyo kushangaiwa? Hiyo kawaida sana. Yeah.
Nahitaji uniambie unakumbuka nini wakati unapata taarifa kwamba marehemu Kanumba amefariki? Wewe kama Patrick ulikuwa wapi na nini unakumbuka kwa haraka?
Yani siku ya kwanza, yani sio siku ya kwanza. Yani ambapo kipindi nilikuwa napewa taarifa, kwanza nilikuwa nimelala. Kuna dada yangu wa kwanza anaitwa Nuru. Dada yangu wa kwanza, unajua kila mtu kwenye familia kuna kila mtu ana karakta yake. Sasa dada yangu mtu wa masiala sana. Yeah. Sasa nilipokuwa nimelala akaja akaniamsha.
Ah, yeah.
Ananiamsha ile kwa fujo ile. Njoo njoo nioshe TV, njoo oshe TV. Sasa mimi huwa nataka kuosha TV nini, nikamwambia Nuru acha kunisumbua bwana, unanizingua mimi nimechoka. Hapo nilikuwa niko darasa la 7. Akaniambia njoo bwana, kweli serious, njoo Kanumba kafa. Kanumba kafa, nikajua huyu tu shida yake mimi nimwashe TV. Ilikuwa kama saa 12 hivi.
Kitu kama saa 12 nikaamka, nikaenda nikamwasha TV, nataka kwenda kulala, akaniambia kaa hapa, mimi niko serious, wewe kaa angalia hapa Kanumba kafa. Sasa ilikuwa kuna station fulani, sikumbuki station gani ile, ilikuwa habari za asubuhi. Sasa pale chini kulikuwa kuna maandishi yanapita yani kama muhtasari.
Kwamba amefariki.
Sasa kwanza nikasielewa Kanumba kafa. Kwa sababu the day before hajafa ilikuwa tumeongea naye, kulikuwa kuna kampuni nataka nifanye nayo kazi. Kwa kuna contract inabidi tuandike.
Ilikuwa kampuni ya nini samani?
Ilikuwa kampuni ya movie. Yeah.
Ya ndani ya nje ya Tanzania.
Ya ndani Tanzania.
Okay, sawa.
Sasa baada ya kuongea naye akasema basi nitaonana naye, ngoja sikukuu ziishe hizi nitaonana naye, kwa sababu ilikuwa inaangukia sikukuu ya Pasaka.
Oh yeah.
Akasema ngoja sikukuu ziishe nitaongea naye, nitakutana naye. Kwa hiyo kipindi paka napewa taarifa paka naona ule muhtasari pale niko da. Yani da sikuamini.
Kidogo. Kwani kwa mara ya mwisho kabla hajafa ulikuwa hujamuona siku ngapi? Au mlikuwa mmekutana tayari, mlishakutana labda kwenye hizo siku kadhaa kwenye wiki mpaka siku muongea naye, au ndo jana yake mliongea naye akafariki, au ilikuwa vipi?
Yani ilikuwa kama baada ya wiki moja, yani kama kabla ya wiki moja hajafa. Alituita mimi, Jenifer, akina Sofia, Ali Jalila, wote ambao tuliact naye watoto. Akawa ametuita nyumbani kwake. Alikuwa ameenda kama lunch hivi tukala pale, afu pia kulikuwa kuna demo tulifanya, kuna ile nahisi ilikuwa ni tamthilia alikuwa na idea ya kuanzisha. Kwa hiyo tunafanya kama demo, alikuwa anataka nahisi apeleke sijui station gani, lakini
Oh yeah.
Na haijawahi kutoka pia hiyo.
haijawahi kutoka.
Ilikuwa inaitwa nini?
Hata jina hatukuambiwa.
Ah, ila mlishoot kabisa na
Ila tulishoot yani, tu pale pale nyumbani kwetu tulishoot. Kwa baada ya wiki moja ndio nikaja nikaongea naye, na nilipoongea naye ndo kesho kutwa yake ndo akafa.
Taarifa za kwamba Lulu alihusika katika kifo cha Kanumba, wewe ulizisikia lini baada ya kifo cha Kanumba, na ulijisikiaje baada ya kupata taarifa kwamba Lulu alihusika katika kile kifo?
Kwanza, have you ever met Lulu? Ulishakutana naye?
Sijawahi kukutana naye, ila nimewahi kumuona.
Oh yeah. Sasa hiyo ulipopata hiyo taarifa nini ambacho kiliclick na ilikuwa ni lini na ulijisikiaje?
Yeah. Siku hiyo ambayo nilipewa taarifa ya msiba, siku hiyo kwa sababu dadangu alikuwa ametumia message. Akaniambia, kwa sababu bado nilikuwa naendelea kubisha ingawa muhtasari naona, akaniambia wewe bado unabisha, ngoja nikuonyeshe message. Akaniambia message hapa, umeona mtu alikuwa amemtumia, na hii ndio message ambayo ilikuwa inatumia, ilikuwa inafuatiwa kila mtu.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa na maelezo marefu kidogo.
Yeah, man.
Imeandikwa pale, inavyosadikika aliyemuua ni alikuwa na Lulu mara ya mwisho, anayemuua alikuwa na Lulu mara ya mwisho.
Yeah.
Mimi kupata taarifa, unajua kwa kipindi kile mimi Lulu mwenyewe hata sikumfikiria. Yaani mimi nikawa namfikiria Kanumba.
Na pia ulikuwa mdogo bado.
Kwa hiyo yani kwa
Sasa najaribu kupata picha kwa sababu hivyo unavyozungumza wewe.
yeah.
Pamoja na ukaribu wako wote na Kanumba, umewahi kusikia kwamba Kanumba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Lulu? Yaani wewe kipindi kile uliwahi kupata taarifa kwamba walikuwa na date?
Yeah, kwamba.
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kusikia?
Kwa sababu tujia kuongelea hivi vitu.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama imekushtukiza tu hivi.
Yeah, imenishtukiza.
Na juzi kati Lulu amehukumiwa miaka 2 na kila mtu akasema lake.
Yeah.
Wengine wakasema amedeserve kwenda jela, wengine wakasema hapana, wamemuonea.
Yeah.
Wewe kwa upande wako, yani umelichukuliaje hili swala la hukumu ya Lulu mwisho wa siku sasa?
Unajua mwisho wa siku inabidi kwanza tukubali maamuzi yaliyotolewa na serikali au na nini na mahakama.
Oh yeah.
Yeah. Kwa afu mimi sitaki kwenda deep sana hilo swala kwa sababu limekaa sana kisheria.
Very nice.
Yeah.
Smart boy.
Kwa hiyo ilitokea basi limetokea. Yeah.
Nzuri sana. Ujamaa yuko smart kama unamsikiliza vizuri, una miaka 18 ya kuzaliwa.
Yeah.
Ni interview ambayo kuna watu ambao wanaweza kana wana miaka wana umri kama wangu lakini bado maswali kama haya akawayumbisha na kutulaumu kwamba anaulizwa maswali magumu.
And he's tall.
Lakini watu wanasema Kanumba kafa na Bongo Movie yake na inaaminika hivyo mtaani. Unasema nini katika hilo? Wewe mwenyewe ukiwa wewe mwenyewe hatukuoni. Kithibitisho kimoja hapo kimesimama mbele yangu baada ya Kanumba kufa sikioni kwenye Bongo Movie. Una nini cha kusema hapo?
Unajua sio kwamba tasnia imekufa. Tasnia haijafa, kwa sababu kama tasnia ingekuwa imekufa basi ingekuwa hamna waigizaji.
Kabisa, point.
Ila kwa sababu waigizaji wapo basi tasnia haijafa. Sema kwa sababu tu tumeshajiingia imani ya kwamba tasnia imekufa, basi imekuwa hivyo. Alafu pia Unajua maisha sasa hivi yashabadilika.
Yeah.
Ya teknolojia nayo imebadilika. Kikubwa ambacho kinatuyumbisha hatufanyi kazi nzuri. Yaani bora nitumie neno ambalo hatufanyi kazi nzuri, sio kwamba tasnia imeisha. Hatufanyi kazi nzuri kutokana na hatuja invest kwenye industry.
Unahisi the way ambavyo alikuwa amewekeza Kanumba katika Bongo Movie ni tofauti na uwekezaji ambao unaona kwa artist ambao wamebaki nyuma yake na wakiwemo kina Ray ambao walianza naye mwanzo kabisa?
Ndio. Kabisa. Kwa sababu unajua hiyo inatokana nini? Hiyo inatokana na kila mmoja na upeo wake katika kazi.
Yeah, oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana labda alichokiwekeza Kanumba kilikuwa kidogo kushinda mwingine, ila kwa sababu upeo wa kazi unatofautiana ndio maana kazi inakuwa nzuri.
Nielezee kidogo, nashindwa kuelewa upeo wa kazi kivipi yani. Yaani ni kwamba Kanumba yeye alikuwa anatoka zaidi au alikuwa anafanya nini mpaka unasema upeo wa kazi na investment haijalishi kama mtu umeinvest kidogo lakini upeo wako wa kazi. Nielezee kidogo.
Yaani upeo wa kazi Kanumba kidogo, yani unajua kwenye kazi yoyote msanii unapomuita kuna njia ya kumtreat msanii akafanya kazi iwe nzuri.
Yeah.
Kanumba alikuwa ana utofauti. Nimefanya kazi na watu tofauti, lakini kwa Kanumba kidogo alikuwa ni wa kipekee kwa sababu sio kwa sababu nilifanya naye kazi muda mrefu, ila kulikuwa kuna njia anamfanya mtu afeel kufanya kitu.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya upeo. Alafu pia alikuwa amejitoa yani kwamba wherever it is yani ngoja nifanye hivi.
Kwa mimi ninavyofahamu, filamu nyingi au madirectors wengi wa filamu za kibongo wanakuwa kama machawa pindi watu wanapoenda location. Director anatumwa, "We director nani? We, hey, leta hiyo kamera hapo." Alafu bosi mmoja hivi chawa, yani kwa mtu ambaye yani ni by the way yupo ili ashike kamera si tufanye kazi, lakini hawampi ile nafasi kama director kweli.
Chawa samani chawa sijaelewa chawa.
Unakuta mtu ambaye ndio mwigizaji ana mamlaka ya kuzungumza vitu vingi, hata kumrekebisha director wa ile movie kwa kuhisi kwamba anachokideliver yeye ni kikubwa kuliko yule mtu ambaye anayemshoot au anayesimamia ile project nzima kwa ujumla.
Yeah.
Kwa Kanumba ilikuwaje hii hali inapokuja kwenye production ya movie zake?
Au unajua labda kwa uelewa wangu na naomba niongee hivi. Hiyo mimi nahisi inakuwa inasababishwa na mtu kutokuwa na heshima na kazi. Yeah. Unajua mimi nikishajua wewe ni director inabidi mimi nikutreat kama director.
Yeah, definitely.
Yeah. Kwa hiyo mimi msanii inabidi nitreatiwe kama msanii. Yaani uwezo wa kuta inakuwa ni mara ni unajua ni ngumu sana wewe nani msanii kum control director inakuwa ngumu sana.
Kabisa.
Yeah.
At a very young age umefanikiwa kuwa na umaarufu, umefanikiwa kuwa mmoja wa watu ambao watu wanaangalia na kuwa na imani na kuhusiana na kipaji chako.
Yeah. Kabisa.
Ni kipi kipi ambacho maybe wewe wakati unamaliza labda shule tunaweza tukakiona kwako?
Mipango ipo mingi sana. Yeah, mipango ipo mingi sana, kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni utekelezaji. Mipango ipo mingi na
Unaweza ukawa another Kanumba baadaye.
unajua Kanumba tunajua every human being is unique.
Exactly.
Unajua eh? Kwa hiyo Kanumba tu. Sasa mimi nataka, kwa sababu sidhani kama yani ni ukweli kwamba Kanumba pale alipofika alikuwa hajapataka. Alikuwa anataka kufika sehemu nyingine zaidi.
Mbali eh.
Mbali sana. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa Kanumba kwa sababu Kanumba ameishia pale. Mimi nataka niendelee mbele. Kwa hiyo nitakuwa mimi sasa.
Katika filamu yenu ya Uncle JJ ni sehemu gani ambapo ilikuwa maarufu sana ambapo umeigiza wewe, na ni wapi ambapo unapakumbuka kwamba isini kama ilinisumbua hivi, yani nilitaka lakini jamani ilikuwa tabu kidogo?
Sio Kanumba. Sini ambayo ilikuwa maarufu ambayo nimeigiza mimi.
Yeah.
Nahisi ile sini ambayo natoka shule namkuta Uncle Kanumba yupo shambani, afu mimi na njaa. Tukaenda nyumbani tukakuta Jennifer sharibu kila kitu yani. Kala afu badi makombo katuachia humo humo. Afu sini ambayo ilinisumbua, kuna sini moja Kanumba alitegeshwa upupu. Akawa ameenda kuoga yale maji kwa hiyo akawa anamwasha. Sasa inabidi mimi nifike pale niwe namcheka.
Yeah.
Dai sini nili da kwa sababu yaani unajua pale ucheke pale unajichekesha.
Kwa nini ulikuwa unaogopa kucheka?
Kwa hiyo kujichekesha ile ikawa ngumu. Yeah, kwa hiyo nikarudia kila saa.
Sawa, na nini?